Welcome guys in US Challenge in Rockford, Illinois. And we got here Martin Classic, Mandy Classic, Mseti Mseti, Princess Debbie, Destin, White Divine, Cedric, Rich Da Chris in US Challenge, Rockford, Illinois.
Hi, what's up? Mambo vipi? This is Don TV and my name is Albertine Machimu Alma. Nafikiri kwamba leo hii ni shamra shamra kama ilivyodhaniwa kwamba tarehe ya 14 pale Februari wale wapendanao wanakwenda kusherekea sikukuu yao, lakini imekuwa tofauti katika Rockford ndiko ambako tumetinga maeneo ya Illinois, lakini leo hii nimekwenda kupata fursa nzuri ya kwenda kuongea na ndugu msanii mkubwa kutoka hapa nchini Marekani ambaye anakwenda kufanya vizuri sana katika mziki wake, anakwenda kuwakilisha mbele. Hata hivyo, naamini kwamba mashabiki zake wako pale right now wanakwenda kutitizama moja kwa moja kutoka hapa hapa Don TV. Naamini kwamba tuende pamoja na wewe mpaka pale tutakaposikiliza mambo mawili matatu kutoka kwake. Karibu.
Yeah, asante.
Umependeza sana. Mambo vipi?
Oh, asante. Niko poa. Sijui wewe.
Mambo kwa kweli ni safi sana, nimeshukuru sana and watu wamekwenda kuchangamkia ile performance yako. Wewe umejisikiaje?
Naweza kusema nilisikia vizuri cause it went as planned. Nilipata habari ya kuhusu performance. Actually, I didn't supposed to perform. Nilikuwa tunakuja kuhudhuria kama watu wengine kusupport my brothers and vibes zikaja and then nikapata tu okay, you can do it, and then ikabidi ni arrange very quick what to do to be different ili performance yangu iwe different na performance zingine, which I did, and thankfully.
Okay. Kwa hiyo we unashirikiana na nani katika kazi yako?
I mean, na timu yangu, but nashirikianaga na kila mtu ambaye anahitaji kushirikiana na mimi, it's okay, and yeah, but I have a team.
Kwa hiyo kwa siku ya leo imekwenda kuwa tofauti, naamini kwamba sio wote ambao umekwenda kuperform nao. Umekwenda kuperform na nani?
Actually leo nimeperform, I guess nimeperform peke yangu, I guess.
Okay. Tumeamini kwamba umekwenda kufanya vyema, lakini pia umekwenda kufanya hiyo kazi yako katika muda gani?
Muda mrefu actually. I mean, yeah, it's something I'm really passionate about na naendelea kufanya, yeah.
Unategemea nini labda kinaweza kikatokea hapo mbeleni, kwa sababu sio kwamba watu wanakwenda kufanya vya tofauti ambavyo havitawapeleka mbele. Naamini ya kwamba mambo yatakwenda vizuri pale ambapo utakwenda kujisogeza mbele. Kwa hiyo unaweza ukamwambia nini katika yule ambaye anakwenda kutizama right now, unaweza kumwambia nini kuhusiana na kazi yako, labda mambo mawili matatu kulingana na kipato chako, labda mawili matatu.
I mean, music is big, like that's what I love, what I'm passionate about, and niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya muziki wangu na nafanyaga kila chochote ninachoweza kwa ajili ya muziki wangu na namshukuru Mungu, watu wanauelewa, watu wanaopenda, unaenda kusogea mbele siku baada ya siku, na ndio malengo yangu.
Leo kama Valentine Day ulikuwa na nini ambacho labda kama surprise kutoka kwa mashabiki zako?
Actually leo kama Valentine's Day, surprisingly wapo, first of all ni performance ya leo sababu I didn't supposed to perform, so that was like a gift and yeah, that's enough. Vingine nitaongea siku muda ukifika, but yeah, I'm really working for them and yeah.
How did you feel kuongea na Don TV, kwa sababu leo hii I think ni first time kuongea na Don TV. Umejisikiaje?
I mean, first of all, it really feels good when like you see people working, like kuna watu wanajituma, kuna watu wana hustle as much as you do, and it's even more awesome if people really want to invest their time in you, watu wanakusupport for like just the love is pure and it's genuine and I love it, and yeah, nimependa sana kuongea na Don TV and it's a very good opportunity.
Unaweza kuambia nini wale ambao wanakwenda kutizama kwa sasa, wale mashabiki zako, kile ambacho umekwenda ukiandaa kwa siku nyingine ambayo inayofuata?
Yeah, mashabiki zangu naweza nikwambia wenyewe ndo mabosi tunawatumikia wao and najaribu naendelea kutengeneza nyimbo ambayo itakuwa bora zaidi ya iliyotoka mbele yake, kwa sababu kama msanii huwaga najaribu nyimbo itakayofuata iwe nzuri kuliko nyimbo iliyopita and ndio imekuwa, that's been my goal all the time, na kuna nyimbo naitengeneza soon, yani karibu sana itatoka, nishamaliza kila kitu, nahisi vitu vidogo tu ambavyo inabidi virekebishwe, hali ya hewa actually, kwa sababu hali ya hewa haijaruhusu. Baada ya hapo vitu vikiwa sawa, basi nyimbo wataiona very soon.
Umetokea state gani?
Indiana.
Indiana, kufika hapa Illinois.
Yeah, nimetokea Indiana mpaka hapa Illinois, yeah.
Okay, umekuja na all team yako yote hapo?
No, excuse me. Actually nimekuja na watu wawili, some of my friends, and ndo nimekuja nao.
Neno la mwisho kutoka kwako, unaweza ukawaambia nini wale ambao wanakutazama?
Yeah, what I have to say is I'm really grateful for the opportunity. I'm really grateful for the support and waendelee tu kutuvumilia kwa kuchelewesha kazi and waendelee kutusupport kama kawaida, tutafika tunakoelekea. Yeah.
Wakufuate katika Instagram, WhatsApp au sehemu yoyote, labda unaweza kutoa address yako.
Actually, what is ni Instagram, Twitter ni @WinDivin, no space, no nothing, that's it. And Facebook na page Win Divin. Yeah.
Thank you, umetisha sana bro.
Thank you, asante.
Nikutakia kazi njema, lakini pia usiwe mwisho wa kazi yako.
Asante na wewe pia.
Thank you.
Pata habari zetu kutoka hapa Don TV. Tafadhali usikose ku like, comment and subscribe.